Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na ni kama mara ya kwanza kabisa nikukumbushe usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video, utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunavyokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na ni kwamba mwanafamilia, hii leo nimekusogezea moja news kubwa ambayo imehappen katika klabu ya Yanga. Ni kwamba yule mchezaji hatari zaidi ambaye alikuwa akihusishwa na kusaini katika klabu ya Yanga au kuhusishwa kwamba atajiunga na wananchi, nazungumzia Young Africans, ni kwamba mchezaji huyo tayari amesha saini, amemwaga wino katika klabu ya Yanga na hivi sasa ni kwamba Young Africans tayari wamesha mtambulisha mchezaji huyo, na mchezaji huyo anafahamika kama Duke Abuya ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa sana kwamba atajiunga na wananchi, kwamba kulikuwa na tetesi nyingi sana kwamba mchezaji huyo kulingana na uwezo wake na uwezo wake kuwa mkubwa pindi anapokuwa uwanjani, basi huyu mchezaji hana ile hadhi ya kuchezea katika klabu ya Yanga, na badala yake hadhi ya kuchezea ni kuchezea vilabu vikubwa kama Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns, vilabu kama hivyo. Kwa hiyo mchezaji huyo kulikuwa na taarifa kwamba mchezaji huyo si rahisi kujiunga na klabu ya Yanga kutokana na uwezo wake kuwa mkubwa, na kwamba mchezaji huyo ni tetesi tu ambazo hazina uhakika, lakini hii leo Young Africans wamethibitisha hilo kwa kupitia peji zao za mitandao ya kijamii kwamba mchezaji huyo tayari ni mwananchi na ni mali ya Young Africans na ataanza kuitumikia Young Africans, na tayari ameshajiunga na wenzake. Anazungumzia kikosi cha Yanga ambao wapo katika maandalizi makubwa ya michezo ambayo itachezwa hapo mbeleni, hususan katika ligi mbalimbali kama klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara na baadhi ya champions ambazo zitachezwa. Kwa hiyo kwa mchezaji huyo tayari ameshaanza zile tizi kutoka kwa mwalimu ambaye amemeniwa na Yanga kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho kwa msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo mchezaji huyo tayari ni mali Young Africans na tayari si tetesi kama watu walivyokuwa wanahisi kwamba mchezaji huyo kumekuwa na maneno au minong'ono ambayo ilikuwa haina uhalisia kuhusiana na mchezaji huyo kujiunga na Young Africans. Na ni kwamba mchezaji huyo tayari na naweza kunukuu kwa kile ambacho amekizungumza Duke Abuya ambacho alikisema baada ya kutambulishwa katika klabu ya Young Africans. Na kitu ambacho alikisema, alisema kwamba alikuwa na hamu sana au kabla hajajiunga na Young Africans alikuwa anatamani sana kujiunga na kikosi au na klabu ya Young Africans kutokana na Young Africans kuwa na project nzuri hususan katika kufikia malengo ambayo wanahitaji kufika. Kwa hiyo alivutiwa sana na project ya Young Africans na ndicho ambacho kilimvutia zaidi kujiunga na Young Africans. Kwa hiyo Duke Abuya tayari ni mali Young Africans. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe pia tena usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa.